Baketi ni adjust. Msikilizaji, 9 dakika baada ya saa 3 asubuhi saa zetu za kanda Afrika Mashariki. Karibu katika awamu yetu ya pili ndani ya studio. Bila shaka tutakuwa tunaendelea naye Sheikh Muhsin Bute katika mada yetu teule siku ya leo. Karibu tena Sheikh.
Shukran. Tumsalimie tena msikilizaji wetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumerudi tena katika awamu ya pili kwa lengo la kukamilisha kile tulichokuwa tumekianza, na tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie taufiki katika haya tunayozungumza. Kwanza sisi wenyewe tupambike nayo, tuyafanyie kazi, na insha Allahu msikilizaji na yeye pale alipo Mwenyezi Mungu ampambe nayo na amjalie ayafanyie kazi. Sote tuongoke na turudi katika ile njia inayomridhi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, tulikuwa katika kuzungumzia suala zima la haya na tukataja ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja haya katika Qur'ani na ameisifu katika sehemu mbalimbali, na hiyo yote ni kwa sababu ya umuhimu wa haya na uzito wake katika dini yetu ya Uislamu. Ndugu zangu, katika maneno yaliyopokewa ya shuara, miongoni mwa maneno ni maneno ya shair aliposema: idha lam takhsha aqibata al-layali wa lam tastahyi fasna' ma tasha'u fala wallahi ma fil 'aishi khairun wala ad-dunya idha dhahaba al-haya'u ya'ishu al-mar'u mastahya bi khairin wa yabqa al-'udu ma baqiya al-liha'u. Azungumza huyo shair katika hii mistari mitatu, asema idha lam takhsha aqibata al-layali wa lam tastahyi fasna' ma tasha'u, ikiwa huogopi atakayokupata kesho, wala hujali na wala huna haya wewe, basi fanya utakalo. Anasema fala wallahi ma fil aishi khairun wala dunya idha dhahaba alhayau, hakuna khairi tena yoyote katika maisha haya, wala hakuna khairi yoyote tena katika dunia hii endapo haya itaondoka. Kisha amalizia akisema yaishu almar'u mastahya bikhairin, mwanadamu maadamu yuona haya basi ataishi maisha mazuri yenye khairi na salama na amani. Wayabqa aludu ma baqiya alihau, na namna hiyo hiyo kigongo ama fimbo ama kijiti hudumu maadamu lile ganda lake la juu ni zuri na liko sawa, likiondoka basi na kile kigongo nacho huwa hakidumu tena. Utaona amefananisha ile haya sawa na kigongo ambacho chamfinika mtu na chamstiri. Ni kama kusema haya ni stara na haya ni kitu ambacho humjalia mtu akawa yuko sawasawa na yuko vizuri. Ndugu zangu Waislamu, tuingie katika sehemu ya mwisho. Wanazuoni, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu awaelee radhi, wameigawanya haya katika takriban sehemu tatu. Wametuambia kwamba haya kuna alhayau min almusharri', kuna kumwonea haya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wametuambia kwamba kuna alhayau minan nasi, kuwaonea haya watu, na wametuambia kuna alhayau minan nafsi, wewe mwenyewe nafsi yako kuwa na haya juu yake. Wametaja Kwamba mtu kuwa na haya, kumwonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, kwamba hizi zatoka ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia katika Suratul Alaq, alam ya'lam bi anna Allaha yara, Mwenyezi Mungu yuwakuona. Mwenyezi Mungu, inna rabbaka labil mirsad. Mwenyezi Mungu kwamba yuwakuona ni kwamba muone haya Mwenyezi Mungu, usifanye ambalo lamkasirisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Nenda katika kile kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salam, wakati alipoitwa katika chumba na Sayyidatuna Zulaikha, na Sayyidatuna Zulaikha ikawa yamtaka Yusuf kwa sio mrithi Mwenyezi Mungu. Katika kile chumba walichoko, ikawa Nabii Yusuf yuwajaribu kumkinaisha na Zulaikha kwamba haya unaoyataka hayawezekani kwa sababu ni kumkosea Mungu. Mwisho akamuuliza, we huoni haya kumuonea haya Mungu wako? Manake hata we pia si una Mungu unayedai ambao ni masanamu, we hauonei haya miungu yako? Basi Sayyidatuna Zulaikha akakumbuka, akiangalia katika chumba chake akaona sanamu pale yeye ameliweka akiliabudu, ambalo kiyeye ni Mungu. Akaona, Yusuf yuko sawa, mimi lazima nimuonee haya Mungu wangu yuko hapa yuaniangalia mimi nifanye machafu. Akavua mtandio wake akaenda akalifinika lile sanamu, manake lisione kitakachofanyika pale ndani. Akilifinika, Sayyiduna Yusuf alayhi salam akatabasamu, akamwambia Nana Zulaikha, malaki? Amwambia, una nini Zulaikha? Atastahyina min muraqabati jamaatin, waona haya wewe kupelelezwa na kuonekaniwa na kisicho na roho? Akusudia lile sanamu, sanamu roho halina lile, wewe waona haya sanamu likuone. Wala tastahyina min muraqabati almaliki aljabbar, hauoni haya kuonekana na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Yani sanamu waona haya lisikuone, lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu haumuonei haya Mwenyezi Mungu kwamba haya ninayotaka kuyafanya Mwenyezi Mungu yuaniona na atakwenda kuniuliza. Huoni haya? Ndiyo katika mashair ya Al-Qahtani amezungumza akituambia, wa idha khalauta biribatin fi dhulmatin wan nafsu da'iyatun ila al-isyani fastahyi min nadhari al-ilahi wa qul laha inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani. Wakati utakapokuwa faragha peke yako kwenye giza, ukaona sasa niko peke yangu, nafsi ataka kuaswi, asema fastahi, ona haya ndugu yangu, min nadhari lilahi, muone haya Mungu, muone haya Mwenyezi Mungu. Wa qul laha, iambie nafsi yako, inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani, aliyeumba giza lakini bado mimi yuaniona. Kwa hiyo usione giza limekuficha, eti limekuficha mpaka kwa aliyekuumba, limekuficha kwenye macho yetu tu, lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu yuwakuona. Muonee haya Mwenyezi Mungu. Na ndio wanazuoni wakatuambia haya iko sampuli tatu, na ya kwanza ni umuonee haya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atuambia katika Qur'ani, ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur. Mwenyezi Mungu yuamjua, yualijua jito lenye kukhini na yuayajua yaliyofichwa ndani ya vifua. Yani Mwenyezi Mungu hata ukakhini kwa jicho ukaangalia, lakini hukuwajifanya usionekane kuwa wewe waangalia. Maanake wakati mwingine mtu ataka atizame, lakini walioko naye wasimjue kuwa huyu yuwatazama hivi sasa. Basi wakati huo na wakati mwingineo Mwenyezi Mungu yuwakuona na yuwakuangalia na yuwalijua hilo jicho linalokhini. Usikhini. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu yuwakuona, na hata kitu ukakificha katika kifua na moyo wako, Mwenyezi Mungu yuwakijua hicho kitu. Ndivyo Qur'ani inavyotufundisha. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba muonee haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio katika hadithi sahihi Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyopokewa na al-Imamu Ahmad na al-Imamu Tirmidhi na wengineo. Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaambia masahaba siku moja, katika riwaya Ibn Mas'ud, Mtume aliwaambia istahyu min Allahi haqqal hayai, jamanini muoneni haya Mungu kisawasawa, muoneni haya Mungu. Masahaba akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tumuone haya Mungu, haya tunayo. Mtume akawaambia, hiyo mnayoizungumza nyinyi sio haya ninayoikusudia mimi. Mtume akawaambia, man istahya min Allahi haqqal hayai, amuoneaye haya Mungu haki ya kumuonea haya, falyahfadhi ra'sa wa ma waa, ni lazima akihifadhi kichwa na vinavyojumuishwa na kichwa. Hifadhi kichwa chako, hifadhi macho yako, hifadhi masikizi yako, hifadhi mdomo wako, hifadhi ulimi wako. Kila ambacho kimekusanywa na kichwa, Mtume asema kihifadhi kama kweli wamuonea haya Mungu. Hifadhi mawazo yako yasiwaze maovu. Na hii ni katika vitu vizito sana, kuyazuia mawazo yasiwaze maovu. Nabii Allah Isa alayhi salam katika maneno aliyokuwa akiwaambia Bani Israila, aliwaambia maneno haya, aliwaambia inna Musa amarakum alla taznu, Musa aliwaamrisha musizini nyinyi. Manake Nabii Isa alikuja baada ya Nabii Musa kwa Bani Israila hao hao. Musa amewaamrisha musizini, wa ana amurukum alla tuhadithu anfusakum bizina, na mimi nawaamrisha musifikirie kamwe hata huko kuzini. Maona kule kuhifadhi mpaka ubongo na mawazo yako uyahifadhi pia yamuone haya Mungu. Usihifadhi macho ukasema siangalii, usihifadhi mdomo ukasema sizungumzi, usihifadhi masikizi ukasema sisikii, lakini ubongo wako ukawa huwezi kuhifadhi, bado wawaza machafu, wawaza maovu, we bado hujamuonea haya Mwenyezi Mungu kisawasawa. Nabii Isa awaambia, fa inna man haddatha nafsahu bizina kana kaman awqada fi baitin muzawwaqin, anayefikiria na kuwaza machafu ni sawa na mtu awashao moto katika chumba kizuri, chumba kilichopambwa kama hapa ndani, mtu atie moto, kisha ukimwambia mbona atia moto, aseme a, sijachoma, lakini moshi tu. Huo moshi umebakisha nini? Si ushaharibu chumba kizima na mapambo yake? Si lazima moto uchome. Huo moshi tu kutanda katika chumba yatosha kwamba chumba umekiharibu wewe. Sasa unapowaza machafu usiseme sijafanya. Kule kuwaza tu yatosha kwamba akili yako ushaiharibu wewe, yatosha. Kwa hiyo hauko mbali tena kulisongelea ulifanye jambo lile, hauko mbali. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, Mtume awaambia falyahfadhi ra'sa wa ma waa, hifadhi kichwa na vyote vilivyokusanywa na kichwa. Kisha Mtume akamwambia walyahfadhil batna wa ma hawa, na kadhalika mtu ahifadhi tumbo na vilivyokusanywa na tumbo, yani usitie haramu, usifanye nini. Kisha Mtume akamwambia walyadhkuril mauta walbila, na mtu akumbuke kwamba kuna kufa na kuoza. Waman arada al-akhirata taraka zinatil hayati dunya, taraka zinatal hayati dunya, na mwenye kuitaka akhira atayaacha mapambo ya dunia. Kisha Mtume mwisho wa hadithi akamwambia faman fa'ala dhalika faqad istahya min Allahi haqqal haya, mwenye kuweza kuyafanya hayo, huyu ndio anayemuonea haya Mwenyezi Mungu haki ya kumuonea haya. Mwenye kuweza kukihifadhi kichwa chake na vilivyomo kwenye kichwa akavihifadhi na maovu, mwenye kuweza kulihifadhi tumbo lake na vilivyomo ndani ya tumbo akavihifadhi na maovu, mwenye kukumbuka kila wakati kuwa mimi nitakufa na nitaoza, mwenye kuacha mapambo ya dunia kwa sababu ya akhera. Mtume asema huyu ndio anayemuonea haya Mwenyezi Mungu haki ya kumuonea haya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wanazuoni katika kutugawanyia watuambia jambo la kwanza, kuna kitu kiitwacho kumuonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, unapoingia katika ibada wamuonea haya Mungu? Ukiswali huwa waswali kwa nia ya ikhlasi kwa ajili ya Mungu, ama wakosa haya mpaka kwenye ibada washirikisha vitu vingine?
Unapotoa sadaka, watoa kwa ajili ya Mungu ama wakosa haya washirikisha mpaka vitu vingine ndani ya sadaka ile? Kumwonea haya Mwenyezi Mungu ni katika kila jambo, na ndiyo mwanzo wa kufaulu, ndiyo mwanzo wa kupata kheri zote. Mtume sallallahu, yani wanazuoni wanatufundisha, watuambia kwanza kuna kumwonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, wanasema kuna na kumwonea haya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo kama unavyomwonea haya Mwenyezi Mungu, kadhalika umuonee haya na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Usifanye mambo ambayo yawafanya Waislamu waonekaniwe shame kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna baadhi ya mambo ambayo sisi huyafanya, hakikatul amri twamtukanisha kiongozi wetu mtume wetu, kama ambavyo kuna kuwatukanisha wazazi, kuna na kumtukanisha mtume. Kuna mambo mtume alitufundisha akatwambia kwamba miongoni mwa mtu kulaaniwa ni kuwalaani wazazi wake wawili. Akaulizwa mtume, mtu atawalaani vipi wazazi? Akasema ni mtu kufanya mambo yanayowatukanisha wazazi wake wawili. Kwa hiyo kuna kuwatukanisha wale wazazi, ikawa mtu kila wakati yafanya mambo yanayosababisha wanaotukanwa ni kina nani? Wazazi wake wanaonekana kituko, kicheko kwa sababu ya mambo anayoyafanya ule mtoto. Basi kadhalika kuna kufanya pia ionekaniwe hawa, basi huyu Mtume Muhammad amewafundisha nini? Amewaelekeza nini? Kwa hiyo kumuonea haya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiko kutaka kufanya mtu asifanye mambo ambayo yatamfanya aonekaniwe kwamba huyu yuamtukanisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hii ni sampuli ya kwanza ya kumuonea haya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sampuli ya pili, wanasema wanazuoni kuwaonea haya watu. Na hapa kwenye kuwaonea haya watu ndio pazito. Utadai vipi wamuonea haya Mwenyezi Mungu na mtume na huwaonei haya watu? Naweza ukapita mahali ukasikia watu watukanana bila kuona haya. Kuna watu wana matusi, subhanallah, wallahi, mpaka waweza ukaona haya kuketi pale tu mahali ama kuipita njia hiyo kwa sababu ya matusi ya mtu fulani. Kuna watu ambao akiamka usubuhi amtukana mkewe mpaka usiku yamtukana tu. Neno la kwanza likiwa la amani, basi maneno 10 baadaye matusi. Huo ulimi wako hauoni haya? Kuna wake ambao masaa 24 wawasema waume zao tu, akimsema kwa moja zuri, yanayofuatia 10 maovu. Hizi ndimi hazioni haya? Hatuone haya viumbe sisi? Wanazuoni watuambia kwamba kuwaonea haya viumbe ni lazima, kuwaonea haya watu ni jambo la dharura. Na ndio katika wasia ambao zamani watu walikipeana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliutoa wasia huu. Mtume alikuwa akihusia akisema, uswika an tastahyia min Allahi kama tastahyi min arrajuli salihi fi qaumika, na kuhusia muone haya Mungu kama ambavyo unapokuwa mbele ya mtu mwema huwa waona haya. Angalia saa ingine baba akiwa ndani ya nyumba, watoto wanavyokuwa na adabu, wakajitia hata kutembea pia watembea kama mawalii, watembea mwendo wa heshima, waona haya, waogopa ogopa. Mtume asema basi muone haya Mungu kama unavyoona haya namna hiyo. Wengine wakiwaona waja wema, mashekhe wakubwa wakubwa, ndo huwa na haya kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kama unavyoweza kuwa na haya kwa watu, muone haya na Mungu, kuonesha kuwa kweli yatakaniwa mtu kuwa na haya mbele za watu. Na maneno haya haya ndio aliokuwa akiyasema Sayyiduna Hudhaifa ibn al-Yaman. Sayyiduna Hudhaifa alikuwa akisema la khaira fi man la yastahyi minan nasi, hapana jinsi ya kheri ya sampuli yoyote kwa mtu ambaye hawaonei haya watu. Yani ukimwambia kitu atakwambia mimi naonea haya wale, mimi sioni haya, mimi sina haya, naweza kumfanya lolote. Yani mtu hajali, haogopi. Sayyiduna Hudhaifa atuambia mtu huyo hana kheri ya sampuli yoyote. Ndugu zangu Waislamu, baada ya sampuli hii ya pili ambayo wanazuoni wametutajia kuwaonea haya watu, Wakatumalizia na ya mwisho ni kuionea haya nafsi yako. Wewe mwenyewe nafsi yako pia yastahiki uionee haya. Hebu angalia hichi kitu katika nafsi yangu chapendeza watu wakikijua? Kabla hujafanya, angalia hili jambo ninalotaka kulifanya watu wakilijua nitasemwa vipi? Ukiona ni jambo watu watakusifu nalo, fanya. Ukiona ni jambo utakashifiwa nalo, usilifanye jambo lile. Ionee haya nafsi yako. Ndiyo mafuhumu ya hadithi ya Sayyiduna Usama kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma karihta an yarahu nnasu minka fala taf'alhu idha khalauta, lile ambalo wewe wachukia watu wasilione kwako mbele zao, basi usilifanye unapokuwa faragha. Mbele za watu hutaki watu wakuone nalo, basi kadhalika na unapokuwa peke yako usilifanye. Ndio wanazuoni wa tasawuf ukisoma miongoni mwao al-Imam al-Haddad katika Nasaihuddiniya asema mtu atakiwa awe katika kiasi ambacho yale yaliyomo ndani ya moyo wake hata akitolewa nje hana wasiwasi. Yaani wewe uwe katika sampuli lau utapelekwa sokoni, pale katika soko kukusanywa watu wote, halafu moyo wako una uwezo wa kupasuliwa vitolewe ulivyovificha ndani ya moyo, uwe katika daraja ambapo huna wasiwasi. Waambia watu twendeni tu mkavitoe watoto wavione, mimi sina wasiwasi. Wewe ina maana ulioweka moyoni mwako mambo mazuri na hayana neno. Lakini ikiwa wewe una mambo kweli kweli katika moyo kiasi cha kwamba lau utaambiwa tumjulishe ndugu yako, huyo mmoja tu hutaki ajue, tumjulishe rafiki yako, huyo mmoja hutaki ajue, utakubali soko zima lijue? Basi atuambia jambo la mwendo wa sampuli hiyo usiwe nao, kuwa katika hali ambayo wewe wafurahika lau watu watayajua yako, kwa sababu yale yaliyoko moyoni na unaoyadhihirisha yote mamoja, yote ni sawasawa, huna wasiwasi wowote. Ionee haya nafsi yako, usifiche ndani ya moyo mambo ambayo sio unaoyadhihirisha. Mche Mungu. Ndivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anavyotufundisha katika hizi hadithi kwamba lile jambo ambalo hupendi watu wakuone nalo, basi ukiwa faragha jiepushe nalo pia. Usiseme sasa niko faragha nje, si huwa sitaki nionekane hapa, mimi tu, hakuna neno. Hata huko ndani pia jambo lile usilifanye vile vile, kwa sababu waionea haya nafsi yako wewe mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, jamii ambayo leo tuko kwa hakika ni jamii ya kusikitisha. Ni jamii ambayo waweza ukakurubia kushindwa kutofautisha, hasa kwa vijana wa kileo, vijana walioendelea tunaowaona wameendelea. Wakati mwingine unaweza ukatashindwa kutofautisha huyu mwanamume au mwanamke, manake ile haya ikizungumzwa aghlabu hupelekwa kwa wanawake, kwamba wanawake jamanini wawe na haya, lakini tuko katika jamii wanaume hawana haya pia, kwa sababu ikiwa mwanamke amekosa haya kwa kufanya kitendo fulani, kuvaa mavazi ya kiume amekosa haya, na mwanamume akivaa ya kike na yeye ame nini kadhalika amekosa haya. Na kukosa haya kwa mwanamume ni kubaya zaidi kuliko kukosa haya kwa mwanamke, kwa sababu mwanamke kukosa haya atafanya jambo ajifananishe na mwanamume. Mwanamume utajifananisha vipi na mwanamke wewe? Kisha kibaya zaidi ni huko kukosa haya kuonekaniwe ndiyo maendeleo. Tuangalie sisi vijana wa leo namna tunavovaa, wala hatumuingilie mtu katika mavazi yake. Sisi tuko katika kuizungumzia dini hapa. Kwa hiyo mtu asiseme mbona kwa zungumzwa mavazi yangu, wewe una mavazi. Sisi tuizungumzia dini yako, hatuzungumzii mavazi ya mtu. Angalia mavazi yetu leo sisi tunaoyavaa ni mavazi ambayo ya wanaume yamekuja kwa wanawake na ya wanawake yamekwenda kwa wanaume. Angalia hichi kinyume. Ile mikufu ambayo ilikuwa ivaliwe na akhawati zetu yavaliwa na wanaume. Zile mabangili ya mikononi ambayo yalikuwa yavaliwe na maukhti wetu yavaliwa na wanaume. Nguo ambazo zilikuwa ni za kubana Ambazo kwa hakika hata mwanamke kuvaa si sawa, lakini zilikuwa za mwanamke pia nazo zimekuwa zavaliwa na nani? Na mwanamume. Ukienda kwa mwanamke naye amechukua za mwanamume, utaona za mwanamke zimeenda kwa mwanamume, za mwanamume zimekuja huku. Haya hakuna. Ulimwengu tulioko ni ulimwengu ambayo yule anayejistiri, anayevaa majalbabu manini ndio aonekane wao. Uko nyuma wewe, watu wako karne ya 20 yuaishi maisha ya karne ya 10, aonekaniwa hajaendelea kabisa. Sasa ndugu zangu Waislamu, jamii hii tulioko nayo, jamii ambayo baba, mama na watoto wao wanaweza kujumuika pamoja katika TV wakawa waangalia vipindi ambavyo havina maadili hata robo, na vipindi vyote vinavyopendwa majumbani vichunguzi havina maadili vyote, hasa kulipokuja haya mambo ya dijitali haya ya kuweka madikoda, tumekuwa tuona mavipindi ambayo hayana mienendo yetu, hayana, basi tu twayapenda. Wewe nenda kila nyumba, hivi vipindi vafuatiliwa mpaka na watu wazima. Utamwona nyanya mtu mzima, babu mtu mzima ameketi na wajukuu wake, waangalia vipindi vya watu watembea uchi, waangalia vipindi vya watu mara wameshikana, wamevutana. Hizi haya ndani ya nyumba jamanini, zenda wapi? Kwa hiyo katika jamii kama hii ambayo tuko, ni lazima tuulizane, ni kwa nini leo haya imepotea, wakati dini yetu ya Uislamu imetufundisha kwamba Uislamu dini nzima ni haya, ad-dinu kulluhu hayaun, Uislamu mzima ni haya tupu. Sisi tufundishwa haya mwanzo mpaka mwisho katika sehemu ambazo mtu lazima awe na haya. Basi ndugu yangu, ukiangalia kwa hakika utaona miongoni mwa sababu kubwa zilizofanya haya ikapotea leo ni kitu kinachoitwa suul akhlaqi, tabia mbaya. Tabia mbaya ambazo zimesababisha haya zipotee, tabia za uchoyo, tabia za kibri, tabia za kujiona, hizi zote ni tabia mbaya. Na mfano wa hizi, hauwezi kuwa na kibri ukawa na haya, hauwezi kuwa na ujbi ukawa na haya, hauwezi kuwa na riai ukawa na haya, hauwezi kuwa na ubakhili ukawa na haya, hauwezi kuwa na sifa yoyote mbaya kisha ikajumuika na haya. Hizi sifa si za waumini, zitakuwaje zikuletee haya? Haya ya muumini, na muumini hizi sifa hana. Ilipokuwa hizi sifa mtu anazo, maana yake si muumini, na kama si muumini maana yake na haya pia hana. Miongoni mwa sababu ni huku kuharibika tabia zetu sisi kama Waislamu na kama vijana wa Kiislamu. Miongoni mwa sababu ambazo wanazuoni wanazitaja, wanasema ni hizi tunazoziita mitandao. Subhanallah, hii mitandao ni miongoni mwa tatizo kubwa ambalo leo tunalo. Mitandao ni mizuri, lakini ni kama wanavyotuambia silahun dhu haddain, ni silaha ambayo yakata kwa pande zote mbili. Ukiitumia vizuri ni nzuri, na ukiitumia vibaya ni mbaya sana. Zamani ilikuwa TV zetu za majumbani tukishika stesheni tatu tu, KBC, KTN, sijui nini, vipindi vya humu humu ambavyo utaona vipindi kadhaa vya humu humu vya mila za Kiafrika, mambo na kidini yako. Leo hii tumekuwa katika TV yako moja waona channel zaidi ya 700 we mpaka 1000 waangalia. Watakuangalia nchi gani? Na hapo ndio utaona hakuangaliwi vipindi vyetu, kuangaliwa vipindi ambavyo wallahi vinavyofunza mwanzo mpaka mwisho ni maovu matupu. Siku moja namuuliza kijana mimi, mmoja katika vijana wenzangu, namwambia lau hivi saa hii wewe utaambiwa wataka kutumiwa visa ya safari, lakini ni uchague moja kati ya nchi mbili, hakuna ya tatu. Ni uchague ima uende ukaishi Saudia ama Amerika, utachagua wapi? Utachagua wapi? Bila kunyamaza wala bila kuvuta pumzi. Amerika. Kamuuliza kwa nini Amerika? Asema kwa sababu nikifika kule Saudia itakuwa mambo ni mikazo mikazo, dini, mara swala, mara, lakini Amerika kule free country, Kama wanavyosema, fanya utakalo, hakuna mwenye kukuuliza, usivunje tu sheria ya nchi, lakini fanya hivi, tembea na huyu, ishi na huyu, hakuna wasiwasi. Kwa hiyo wapata picha kwamba hata vijana wetu ile mila ya kimagharibi imewavama kiasi cha kuwa wakiketi, mtu utawaona ameketi katika maskani, lakini mpaka anavoketi aketi Kiamerika, apiga stori na mwenzake, lakini zile ishara anazozionesha za Kiamerika, azungumza lakini mpaka malafdhi yake amwigiza mtu fulani wa Kiamerika. Jamanini, huko ndiko kwenye akhlaki? Jamanini, hivi ndivyo inavyotakiwa sisi tuige? Hapana. Sisi kwa hakika hizi wasailul i'lam zilizokuja zikawa zatuonesha yanayojiri ulimwengu mzima, zimechangia katika kutuharibu sisi na zimechangia katika kutupunguzia haya, zimechangia. Utaona kipindi nyumbani kimewekwa, ikifika mahali watu wameanza kushikana, ndo tambua haya, ondosha hapo watoto wasione. Wasione na wameona. Kwa nini wasione na mlikuwa nyinyi mmeweka tangu mwanzo? Kwa nini mkawaekea TV yao chumbani peke yao waangalie watakalo? Kwa hakika tuko katika wakati ambao wanazuoni watutajia kwamba miongoni mwa kupotea haya ni hizi wasailul i'lam ambazo leo tunazo. Na ingawaje ziko kwa picha ya maendeleo, ingawaje ziko kwa picha za kwamba sisi twapelekwa mbele, lakini kwa hakika ni alghazwul fikri, twapigwa vita katika fikra zetu, twapigwa vita katika akili zetu. Maanake tugeuzwe geuzwe, tuwe akili zetu zote haziwazi tena mienendo ya Kiislamu zawaza wasailul i'lam. Mpaka leo huku kusoma pia kumekuwa ni matatizo. Kusoma pia ukichunguza, wanaosoma kwenye vitabu na wanaosoma kwenye simu, wanaosoma kwenye simu wengi kuliko wanaosoma kwenye vitabu. Hivi leo wanaosoma kwenye Google ni wingi kuliko wanaosoma kwenye vitabu. Wewe wajua aloweka hapo nani na aliweka kwa madhumuni gani? Haukatazwi kuangalia, lakini tuangalie ni uzuri hivi vitu vaturegesha nyuma katika kule kujiona twaenda mbele. Kumbe fil hakika vaturegesha nyuma baadhi ya mambo, vatufanyia akili zetu zigande, tusielewe tena kufanya bahthi na kupekua na kusoma kwenye vitabu kama walivyopita waliopita namna walivyokuwa wakifanya. Basi kadhalika wanazuoni wanatuambia miongoni mwa asbab za kuharibika, za kuwapotea haya ni hii tunaoita at-taqlidul a'ma lilkuffar, kuwafuata hawa wasiokuwa Waislamu bila kuangalia sisi tufuata nini. Twenda tu, wakipiga kona twenda, wakiinama tumeinama, wakiinuka, kila waendapo sisi tunao, na anayeshikana nao ndio wajiona mimi niko mbele. Subhanallah, kwa hakika ni masikitiko makubwa wallah, na ni mambo ya kuhuzunisha kweli kweli, mpaka imekuwa waweza ukaketi ukajiuliza tuenda wapi? Fa aina tadhhabun? Kwa style hii sisi huku mbele tuenda wapi? Hii generation tuliyoko leo mambo ni haya. Wanaokuja baada ya miaka 20 watakuwa vipi? Baada ya miaka 30 watakuwa hali gani? Kweli watakuwa watoto walio na ghera na dini yao ya Uislamu kwa mwenendo huu? Mwenyezi Mungu atusalim salama, na Mwenyezi Mungu aturegeshe katika njia ya sawa, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika waja wenye kuongoka na kurudi katika ile njia ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu yuiridhia. Ndugu zangu Waislamu, tuangalie sehemu tatu halafu tuyafunge maudhui yetu ili tumpishe msikilizaji wetu na yeye aje ashirikiane na sisi katika haya tuliyozungumza. Tuiangalie haya namna ilivyoondoka katika sehemu mbalimbali. Kwanza ilivyoondoka kwa kijana wa Kiislamu. Kwanza sisi kama vijana wa Kiislamu tusikataeni, kwa hakika haya miongoni mwetu kama haijaondoka basi imepungua kwa asilimia nyingi, na asilimia ziliyoko ni kidogo kuliko asilimia zilizoondoka. Sisi kama vijana wa Kiislamu twaishi katika hali ya kuhakikisha kwamba kila siku baada ya siku Twashindana zaidi katika machafu kuliko kushindana katika mema. Twashindana zaidi katika kujaza nyoyo zetu chuki kuliko kushindana katika kuzisafisha, kiasi cha kwamba katika kila vijana 20, vijana 18 wameharibika, vijana wawili ndio hao tena nkuombea Mungu awaendeleze hivyo hivyo katika kubaki salama. Ile haya miongoni mwetu sisi kama vijana imeondoka kufikia katika daraja ambayo mtu kumjibu mzazi wake na kumtukana ni kama kunywa maji tu, ni kitu simpo kabisa. Yaani anaweza kumjibu mzazi wake atakavyo, anaweza kumtukana na hata kumpandishia sauti na wala si lolote, kwa sababu angekuwa na uwezo wa kumpiga pia angempiga. Kwa hiyo huko kumtukana ni sahali, pengine na kumpiga angempiga. Sisi vijana wa sasa, ndugu zangu Waislamu, sisi kama vijana tukumbushaneni kurejea katika njia ya sawa na tuelewe kwamba Uislamu ni sisi. Sisi ndio wenye nguvu za kuupeleka mbele na sisi ndio wenye kuweza kuuvunja na kuuporomosha. Sisi vijana tukiamua kushikana kwa mapenzi, tukaacha tofauti zetu zote, huyu ni hivi, huyu ni kadhaa, sijui huyu afanya nini, tukashikana chini ya la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah, tukapendana, tukawa kitu kimoja, sote tukawa na haya. Wallahi, hata haya tulioyasikia juzi ya visa vya kukithiri ujauzito kwa wasichana wadogo pia hautovisikia tena. Haya ambayo yamefanya mpaka kuwaulizwa, jamanini, hao kina mama wa kesho wapi ikiwa hali ni hii? Kwa mwaka mmoja kuweze kutiwa mimba wanawake wa primary zaidi ya 13,000. Hao kina mama wanaokuja mbele wapi? Hiyo ni kaunti moja tu basi, ni kaunti tu, hatujaangalia kaunti zote 47 za hii nchi. Ndugu zangu, sisi kama mabarobaro tuvaeni ile nguo alokuja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akatuvisha, nayo ni nguo ya haya. Na ninapozungumzia mabarobaro, nazungumzia pande zote mbili, mabarobaro wa kiume na mabarobaro wa kike. Sote wawili turudini kwa Mwenyezi Mungu. Leo twapumua, hatujui zitakata saa ngapi hizi pumzi. Lau tungelikuwa tumezitengeneza kwa mashini, twajua hii mashini ya kupumua ikijam, twenda kuirekebisha mahali fulani, tutapumua tena. Hayo ingelikuwa mengine. Lakini mashini inakufanya wewe upumue ni ipi? Na ikistop tuambie utaitengeneza vipi? Wajua namna ya kuitengeneza? Hii umepewa kama zawadi na Mwenyezi Mungu, basi itumie katika yale yanaomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni upande wa kwanza, tuende upande wa pili. Angalia haya leo ilivyopotea katika familia. Na hizi familia ndiyo masikitiko makubwa, haya kupotea ndani ya familia moja. Leo tumefikia daraja mtoto wa kiume atatoka atokako aje na mwanamke mpaka ndani ya nyumba, na mzazi kimya, asimuudhi yule mtoto. Hii familia yaenda wapi? Kisha siku akija akiambiwa mtoto wako ameharibu, basi yule msichana aliyokuwa ukimuona naye ameshamharibia maisha yake, amemtia na mimba kwa juu yake. Oho, mzazi sasa ataruka, mtoto wangu hawezi. Oh, kutasemwa mengi. Ndugu zangu Waislamu, hizi familia ambazo hazimchi Mungu, hatuwaamrishi watoto wetu wakaamka swala za alfajiri, manake hilo ni katika tatizo kubwa. Hatuwaamrishi watoto kuswali, kwanza si tuswali sisi. Hatuwaamrishi watoto kuswali, hatuwaamrishi watoto mema, bali tuwashajiisha katika maovu. Jamanini, familia hizi twazipeleka wapi? Kweli ndivyo tulivyokulia sisi, tukaziona familia namna zilivyo hivi. Haya leo imeondoka katika hizi familia, haya imepotea katika kila usra, ila zile ambazo Mwenyezi Mungu amezihifadhi Kwa rehema zake na kwa sikitiko lake tumwomba Mwenyezi Mungu na sisi atuhifadhie familia zetu na alinde koo zetu kutokamana na kila lenye kumuudhi na kumkasirisha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumalizie hatua ya mwisho. Haya imepotea katika umma mzima wa Muhammad. Kwa hiyo imepotea katika mabarobaro, imepotea katika familia na katika umma mzima wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haya imepotea, na itoshe tu kwamba haya imepotea, haya tuliyoko nayo hii leo tunaoyaona katika mavideo na katika clips mbalimbali. Huyu akipanda mimbar amtukane yule na ambandike majina ambayo ma anzalallahu biha min sultan, na Mwenyezi Mungu ametuambia wala tanabazu bil alqab. Huyu mwingine naye akipata nafasi ya maiki amkashifu yule kule, kwa sababu tu wametofautiana. Huyu mwenyewe kuna jambo yafanya, ule hafanyi, ule ile yafanya, huyu hafanyi. Imekuwa ni sababu ya kupoteza haya katika ndimi zetu, kuitana majina mabaya mabaya, kukashifiana. Ndugu zangu Waislamu, hivi sivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutufundisha. Turudini katika ile njia ya sawa sawa, turudini katika maongozi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuangalieni Mtume ametufundisha nini, tuyafanye yale ambayo Mtume ametufundisha, na tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukatazana nini, tujiepushe na yale ambayo Mtume ametukataza nayo. Tupendane, tupendaneni ndugu zangu, tushikane, sisi ni ndugu, tupende tukatae, sisi ni ndugu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia almuslimu akhul muslimi, sisi ni ndugu. Tumetofautiana rangi, tumetofautiana makabila, tumetofautiana tabaka, lugha, miji, lakini haya siyo sababu ya kwamba sisi ni watu mbalimbali. Haya ni kwa sababu tujuane tu. Siku umepotea, ukipatikana ukaulizwa, ujulikane kwenu, useme mimi naitwa fulani, wa kutoka nchi fulani, wa kutoka kabila fulani, ujulikane huyu tafaa tumregeshe mahali hapa, ndio kwa jamaa zake. Kwa sababu sote tungekuwa kabila moja, we ukipotea utaregeshwa wapi sasa? Utapelekwa wapi? Tumegawanywa namna hii, tujuane tu, si kwa sababu tutengane, tuchukiane, tukashifiane. Ndugu zangu Waislamu, tupendaneni. Dini yetu ya Uislamu ni dini ya kupendana, ni dini ya kuamrishana mema, ni dini ya kukatazana maovu. Na sisi twawapenda Waislamu wote. Kila aliyetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wallahi ana mapenzi katika nyoyo zetu hayalingani na mapenzi ya kitu kingine chochote. Basi ndugu zangu Waislamu, tuweni kitu kimoja, tujipambeni na tuvaeni nguo ya haya, tuamrishane mema, tukatazaneni maovu, tuwaamrishe mabanati zetu na mabarobaro wetu. Jamanini, hii siyo njia. Njia ni hii ya haya tulokuja fundishwa na Mtume. Turekebisheni kila letu, turudini katika mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Baada ya hapo, tutaona namna tutakavyobarikiwa, tutaona namna tutakavyofunguliwa milango ya kheri, tutaona namna tutakavyokunjuliwa katika maisha, namna tutakavyopata izza kama Waislamu, na mwishowe ndio tutakwenda kujumuishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo. Ndugu zangu, haya tuliyozungumza ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, si uhodari mwingi wala ujuzi mwingi. Basi tumwomba Mwenyezi Mungu ayabarikie, atujalie sisi tuyafanyie kazi na msikilizaji naye afanyie kazi, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.